Has_Billion, moja ya story nzito kidogo ambayo nimeipokea by this time around ni story kutoka kwa Soudybrown, ambapo naambiwa walio wengi wameenda moja kwa moja kwa mheshimiwa mbunge wa Morogoro, lakini pia akiwa ni moja kati ya mameneja wa wasanii wakubwa Tanzania, meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine pia kutokea WCB, wengi wameenda huko. Ni vitisho ambavyo Soudybrown amenisogezea by this time around, na niko tayari pia kuweza kuvisogeza kwa ajili ya kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Kama mnakumbuka kilichojitokeza bungeni last time mara baada ya kile alichokuwa amekizungumza kuhusiana na Marioo na mziki wake, lakini all in all na mziki wa Tanzania pia. Sasa Soudybrown amekuja na hili ambalo mimi niko tayari kuweza kuwajuza muweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umepata ya time ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke kwenye hivi vitisho vizito ambavyo Soudybrown amevisogeza karibu na mimi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, nianze kukusomea kwanza ujumbe ambao Soudybrown ameuandika, ambao ni kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa wale ambao wameamka asubuhi ya leo na kupita pale, wataona post yake ya mwisho ni hii ambayo ilikuwa ni ya vitisho ambavyo ametishiwa na moja kati ya watu ambao hajawaweka bayana. Ameandika, usiku huu nimepokea simu moja kati ya viongozi ambao hivi karibuni walichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo. Kiongozi huyo amenitishia maisha kwa kutamka maneno yafuatayo: unataka nikuoneshe mimi ni nani na nina nguvu gani? Nikamjibu, mheshimiwa, kuna haja gani ya kunionesha wewe ni nani na ili iweje sasa? Kwa nini uoneshe maguvu yako kwangu tena kwa kutaka kunidhuru? Kuna jambo lolote labda maybe nimekukosea? Akaniambia, unadhani ninakuogopa? Nikamjibu, kwa nini uniogope? Tumeshindwana wapi kwani? Kuna jambo lolote ambalo nimekukosea? Akaniambia, sikupendi na kuchukia, na hii sio mara yangu ya kwanza mimi kukuambia. Nimewahi kukuambia face to face, tena mbele za watu. Nilijitahidi kumdodosa ili nijue amekwazika na nini. Bado alikuwa anaficha na hasemi. Na kiukweli hii sio mara ya kwanza ya yeye kuzungumza kwa kujiapiza namna hii. Mara kadhaa zilizopita nilidhani ni utani, ila leo amenifanya nijiulize bila kupata majibu. Mheshimiwa, huyu ni kaka yangu, tunafahamiana, tunaheshimiana, nyadhifa zake kwenye entertainment na wadhifa wa uwakilishi wa jambo lake ninamkubali na kumheshimu kama ninavyokubali wawakilishi wengine kwenye background entertainment ndani ya industry hii. Ninamkubali kabla hajapata nafasi ya uwakilishi bungeni. Kauli zake hizi ngumu kumeza zimeanza tangu apate cheo kipya. Ameniambia anataka kunionesha yeye ni nani na anataka kumjua anayenipa jeuri. Nikamjibu, mheshimiwa, umefikia huko? Kama umefikia huko sawa, fanya unaloona ni sahihi kwako kulifanya. Ila mimi anayenipa jeuri ya kuipenda nchi hii na kujiamini nayo ni rais wangu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Namna alivyoitangaza nchi kupitia The Royal Tour Wow, Tanzania kama imezaliwa upya, yaani iko fresh kabisa, kijani kibichi fulani hivi, uchumi wa kitalii, siasa safi kabisa. Rais amekaa meza moja na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema. Najivunia uchumi wa bluu Zanzibar, ambako ndipo kitovu cha jina langu la Sudi kwa baba yangu Rais Mwinyi. Wallahi tena wabillahi, I love my country, na hakuna kitakachonifanya nitetereke katika kulipenda taifa hili la Tanzania. The love is real, na Mwenyezi Mungu abariki viongozi wetu wote. Ushahidi ninao. Kesho asubuhi kitu cha kwanza naenda kuripoti polisi juu ya simu hii kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa iwapo nitahujumiwa ndani ya masiku haya. Hashtag SoudyBrown, Hashtag SoudyBrown. Mwana Has_Billion, mimi sikuishia tu kwenye ujumbe ambao SoudyBrown alishare na sisi, nilienda pia kwenye upande wa comment section kupitia Instagram yake ambayo alikuwa ameandika pia na kusoma wadau wana nini. Moja ya vitu ambavyo nimevipata ni komenti ya Madi Ari. Madi anasema hivi: unapigiwa simu na yule mkaka uachane na mkewe, unasingizia umepigiwa simu na mtu mwingine. Kuna watu ambao wamekuja wakasema maybe ni Tare. Kuna mrembo anaitwa Salma Resco Hussein anasema huyo ni Tare. Do, nani kasema? Kuna mtu mwingine pia ambaye amekuja hapa anaitwa Prek anasema hivi: na wewe kwa sababu unaandika habari za kuwadhalilisha watu bila kujua mipaka yako na wala hutumii uhuru wako vizuri, unadisi watu, ndio ukome. Kazi zako za udaku ni lazima ziwe na mipaka na zizingatie mila na desturi za watu na kutunza siri zao. Umezidi kuwaingilia watu vyumbani mwao, na hiyo tena inakuwa sio kazi ya uandishi bali ni kutafutana ubaya. Halafu kibaya zaidi, kazi zako hazina uthibitisho wa yale unayoyaandika kuhusiana na watu. Ni fulu kuchafuana tu. Sasa wasiwasi wangu ni kama ni ukweli unaandika kama fani na maadili ya uandishi wa habari unavyotaka, au unaandika kwa kutumia watu na kutumika na watu, ama ni jinsi ambavyo wewe unaamka asubuhi unavyojisikia, ni namna gani unataka kuandika and then unawachafua hao watu. Ndugu yangu, angalia sana mipaka ya kazi yako. Halafu kingine nadhani alikuwa na maanisha yako, wewe ni mwanaume, tafuta kazi nyingine za maana za kufanya. Haya mambo ya udaku waachie wanawake. Kama hauna keria yoyote nyingine ya maana ya kufanya, upate kazi ya maana katika maisha yako, basi japo shika jembe ukalime, ama rudi shule ukapoteze muda huko, huku ukijiendeleza na mambo ya maana. Hivi unataka kusema utazeeka na watoto wako watakuja hapa duniani kumwona baba yao akifanya kazi ya udaku kweli? Ndugu yangu, fikiria wakati bado ni asubuhi, kwani wakati siku zote ni ukuta. Yangu kazi ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Of course, hii ni moja kati ya update ambayo nimeipokea. Una lipi la kuongea mwana Has_Billion?
HBTV, HBTV.
Tell me.